Government have put in place measures to avoid the entry of the deadly virus to Kenya, to the area. Now, according to the County Commissioner, Mbogai Rioba, the government is keen to ensure the public is made aware of the dangers of Ebola.
Mtaongea.
Wakazi wetu hasa kwa upande wa Kenya wapunguze sana safari za kwenda Uganda, na ikiwezekana kwa sasa wa stop, wasiende kabisa, wangojee tuone vile hali inaendelea kuunfold kule Uganda. Magonjwa ya kuambukizana ni magonjwa ambayo yanahitaji kila mmoja wetu awajibike, maana tunaweza kuambia tafadhali usivuke kule, wewe uone kwamba uko na jambo la dharura uende huko, alafu uambukizwe ule ugonjwa. Ukija pande hii unakuja kuambukiza watu wengine ambao hata hawana hatia, hata wajui ulikuwa umeenda kufanya nini kule Uganda. Kwa hivyo personal responsibility kwa magonjwa kama haya ni mambo ya muhimu sana. So kama county kuna mambo ambayo tumepanga kufanya. Jambo la kwanza ni kureactivate rapid response team katika county and the sub county levels. Vile nimesema tutataka kumap out all the illegal entry points and exit points, kuhakikisha kwamba tunapunguza hiyo movement kati ya Kenya na Uganda.
Ni vizuri, ingawa hatuwezi kuwazuia kwenda kule na kurudi, lakini ni vizuri kwa wakati huu kukaa ndani mipaka yetu ili kujaribu kuona kwamba hatukuwa na mahusiano mengi na nchi jirani na movement mingi ambayo inaweza kupelekea pengine kwa sisi kuambukizwa na maradhi hayo. So tutafanya mikutano na machifu wangu hadi katika